What's up, what's up, what's up, mtazamaji wa The Walking Bridge, niko ndani ya viunga vya Kristo Mfalme Tabata, Dar es Salaam, hapa katika viwanja vya Kristo Mfalme katika timu ya Christ the King Basketball Team. Leo ni siku ya furaha hapa katika hiki kiwanja cha mchezo huu wa kikapu, na siku hii ya leo timu hii inasherekea ushindi ambao wachezaji wawili wa timu hii, yaani Robert lakini pia Davison, ambao wamepata tuzo katika mpira wa kikapu hapa katika jiji la Dar es Salaam, na nitakwenda kuzungumza nao ni ujue, je, ushindi waliopata una maana gani na timu ya Christ the King wanajivunia kiasi gani kuhusu watu hawa. I say man, kwanza hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Unaweza kutuambia majina yako kamili?
Naitwa Davison Everest Richard.
Na wewe umekuwa best scorer. Hii ina maana gani?
Hii inamaanisha kwamba nimetoka kwenye ligi nikiwa na points nyingi kuliko mtu yoyote kabisa.
Katika ligi ya Dar es Salaam ni level gani hii?
Hii ni Division 1 League, Division 1 League ya Dar es Salaam. Ligi daraja la kwanza.
Ah, ligi daraja la kwanza.
Yes.
Yeah, imekumotivate kiasi gani?
Ah, imenipa challenge, imenifanya nijione kwamba natakiwa nifanye tena mazoezi zaidi. Then good things are way to come. Yes.
Mchezo wa kikapu ni mgumu sana Tanzania. Umekuwa na support gani kufikia mafanikio haya?
Ah, kwanza kabisa nawashukuru wazazi wangu wananisupport katika kila steps. Pia watu mbalimbali nakutana nao. Pia ukizingatia katika uwanja huu Christ the King umekuwa kama familia kwangu, kuanzia kwa coach, mwenyekiti na uongozi wote na familia kubwa ya timu nzima.
Alright.
Yes.
Na mwenzetu Robert leo hajakuwepo hapa, labda kwa sababu mlikuwa timu moja ya Christ the King. Unaweza kutueleza kwamba yeye kuwa best stealer ina maana gani?
Ah, yes, timu sio kwamba ya mtu mmoja tu, timu ina watu watano ndani. Na mimi siwezi kuwa top scorer bila kuwa na mtu ambaye anafanya defense. Defense inamaanisha mtu anayekaba. Kwa hiyo Robert ni mtu ambaye ameongoza kwa kukaba. Stealing inamaanisha kwamba mtu anakaba, anaiba mpira, then he passes out, tunafunga. That's the meaning, yes.
Ya wachezaji wengi wa Christ the King wanakutazama kama best scorer na imekuwa motivation kubwa. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia wachezaji wenzako?
Ah, we keep pushing, keep doing the exercise, tufuate maelekezo, tufuate ushauri, tusikilize, mtu akikuelekeza jifunze, mazuri chukua, mabaya acha, ili uimprove kikapu chako wewe mwenyewe binafsi.
Mwaka huu tunaanza tena michuano ya mwezi wa 8, mwezi wa 9, unatarajia nini?
Ah, good things to come. Yes. Keep watching, good things are way to come. Yes.
Ni wakati wa kuipa sasa Christ the King kikombe.
Yeah. It's another trophy, another trophy. Itakuja.
Shukrani sana Davison.
Ah, shukran sana.
Kila la heri pia.
Okay.
Poa poa. Bridge, niko hapa bado katika viwanja vya Christ the King na nimekutana na katibu ambaye ni katibu wa timu ya Christ the King basketball team. Ndugu, mambo vipi?
Eh bana, poa bana. Kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Molel, ni mchezaji wa Christ the King na pia ni katibu wa timu.
Leo tunasherekea ushindi wa vijana wenu wawili. Hii inamaanisha nini kwenye timu yenu?
Ah, kwetu ni ushindi. Sababu ukiangalia ni mara yetu ya kwanza kushiriki na tumeweza kupata best scorer, tumepata best stealer kwa msimu wa kwanza. Ina maana kwamba kwa kwetu japokuwa tujafika kwenye playoff wala kupanda daraja, lakini kwetu ni mafanikio makubwa kwa sababu kupata best scorer ina maana una wafungaji wazuri, kupata best stealer ina maana una defense nzuri. Kwa hiyo wachezaji wetu wamepata experience kwa msimu huu. Kwa hiyo tunajiandaa kuongeza nguvu zaidi kwa ajili ya msimu ujao ili tuweze kuipeleka timu mbele zaidi, ikiwezekana kupanda daraja na kwenda kwenye D League.
Timu yenu ndio mmeanzisha hapa Tabata, Dar es Salaam. Mmeshiriki hii michuano, imewapa funzo gani?
Ah, kiukweli kitu kikubwa tulichojifunza kwamba kila kitu kinawezekana. Masco wanatuchukulia kama ni underdog, ni timu ambayo ndio inaanza na wachezaji wengi walikuwa ni beginners, wengi wamejifunzia hapa basket, lakini wamefanya wonders. Tumefika nafasi ya 11, tumepata best scorer, tumepata best stealer na timu inazidi kuimprove kila siku. Kwa hiyo sasa hivi ni kuongeza nguvu, uwekezaji na coach kuendelea kupush team, kufundisha ili tuendelee kufika mbali zaidi. Yeah.
Shukrani sana.
Big up, big up.
Lipi unawaambia sasa washindi wenu wa siku hii ya leo? DB lakini pia Robert.
Ah, kikubwa ni kuongeza bidii, yani isiishie hapa. Lengo letu tunatamani wafike kwenye timu ya taifa, wafike kimataifa na wafike mbali zaidi. Ni happy happy moment kwetu kama viongozi, kama timu kuwa celebrate vijana wetu.
Shukrani sana.
Haina noma. Big up.
Poa, poa. Nimezungumza na katibu wa timu hii ya Christ the King Basketball Team Bwana Emmanuel, lakini pia nimezungumza na best scorer, yani mfungaji bora wa ligi daraja la pili mchezo wa kikapu jijini Dar es Salaam Bwana Davison au DB.
Na leo hii ni sherehe kwa timu hii ya Christ the King kusherehekea mafanikio ambayo imeyapata katika msimu huu ambapo timu hii imeshiriki kwa mara ya kwanza na kutoka na wachezaji wawili wakiwa ni mfungaji bora lakini pia mwibaji bora wa mpira, yani best skiller au best defender katika mchezo wa mpira wa kikapu. Tumeona namna ambavyo watu hawa wamefurahi na kusherehekea, lakini sherehe hii ya mchezo huu hapa ni kushindania kitita cha shilingi 250,000. Ni timu DB ni timu A na timu Robert ni timu B. Kati ya timu hizi mbili ni nani ataondoka na kitita chote? Lakini kwa upendo katika hizi timu mbili zote, uongozi wa timu hii umeamua kwamba timu itakayoshinda itaondoka na kitita cha 60% sawasawa na 150,000 na 40% sawasawa na shilingi 100,000 kwa yule atakayekuwa mshindi wa pili. Nani ataondoka na 60% kati ya timu DB na timu Robert? Mchezo huu utaamua. Mimi ni Said Ramadhani, tafadhali kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lakini pia usiache kulike, lakini pia kushare kwa watu mbalimbali. Hii ni The Walking Bridge. Ndani ya viwanja vya Kristo Mfalme, na mshindi amepatikana kati ya timu DB ya Davison, lakini pia timu Robert, mchezo ambao ulikuwa kwa ajili ya kuwasherehekea hawa mabwana. Timu DB, bwana Davison, Unaelezea vipi ushindi wenu wa leo?
Yes, sir. Ah, tunamshukuru Mungu kwanza. Tumecheza kwa ushirikiano kama team. If you don't know, this ni game ya tatu hii tulikuwa tunacheza katika sequence. Ya game ya kwanza tumeshinda, ya pili tumeshinda, and this final is the third one. Tunashukuru Mungu tumepata ushindi. Yeah, it was a tough game, challenging, but we thank the Lord.
Mlikuwa mbele kwa pointi 64. Timu Robert walikuwa na pointi 54. Imekuwaje hadi wamewafikia hivyo karibu na mmepata pointi 72, wenyewe wamepata pointi 70?
Yes, it's a basket, brother. It's a basket. Unajua basket kuna makosa. Yes, tulifanya makosa, tunakubali tulifanya makosa, waka catch up scores, wakatoa wakawa wametubeat kidogo, lakini tukaomba time out, tukapata mapumziko kidogo, tukapanga kama team na obvious umeona tumefanya defense, maana walitupita, tukawa catch tena tumewafunga.
Kwa faida ya mtazamaji, ni makosa gani ambayo mmeyafanya?
Obviously kuna kitu kinaitwa man to man. Yeah, ukiasainiwa katika man to man, it means you have to work with your man, eh? Full court plays. Lakini kulikuwa kuna muda unapungukiwa pumzi kwa sababu ya mazoezi. Kwa hiyo hopefully kuanzia next week tutaanza mazoezi zaidi ya pumzi, kimbia kwa wingi mchangani. Yes, obvious tutapata pumzi na hopefully kama kutakuwa na game 4, obviously ni is another win.
Kama huyu ni bwana Zingo. Zingo ni moja ya team player wakubwa sana wa Christ the King. Zingo, Zingo, nyie kama team DB mnazungumzia vipi ushindi wenu ambao mmeupata?
Tumempiga huyo. Tumeanza salama, tumemaliza salama. Tulikuwa na michuano ambayo ilikuwa ya nguvu na kwetu tuliwapania kwa sababu walikuwa na kocha na walikuwa na mipango sahihi, lakini sisi tulichoambizana tucheze kwa nguvu na tucheze kwa umoja na tuelekezane, tusikilizane. Hicho ndio kimetupatia sisi ushindi mpaka sasa hivi. Unaona tumeibuka washindi hadi sekunde ya.
Mnachukua 150 team DB. Una lipi la kumwambia DB kwenye hiyo 150?
Siwasahau katika ufalme wao. Siwasahau. Siwasahau katika ufalme wao.
Team Robert wamefika na Chris alikuwa moja ya Team Robert. Nyie Team Robert mmechezea kichapo mara tatu mpaka kufikia hii final. Imekuwaje?
Kwa kweli ni mikakati tu.
Mikakati.
Wametuzidi mikakati. Kwa hiyo inaniuma sana.
Na mtazamaji wa The Walking Bridge, hii ni furaha. Unajua mchezo wa basketball ni furaha, na furaha hii inaonekana wazi wazi kutokana na mchezo huu ambao umechezwa hapa katika viwanja vya Kristo Mfalme Tabata Magengeni. Timu ya Christ the King Basketball wamemaliza mchezo wao huu hapa, na tunaenda kushuhudia namna ambavyo timu DB wanachukua kitita cha shilingi 150,000, lakini pia timu Robert wakichukua kitita cha shilingi 100,000. Mimi ni Said Ramadhani na hii ni The Walking Bridge. Usiache kusubscribe, like na comment. Bye bye.